Ninataka nitoe changamoto kidogo, lakini sio changamoto na kujifunza zaidi kwa wale ambao wanaweza kutufuatilia. Msomaji, hebu nisomee kitabu cha, nichukulie Qur'ani, somee 16:17.
Nipo.
Kuna changamoto ambayo nataka niitoe kwa ndugu zetu Waislamu ambao wapo maeneo haya. Kama kuna mtu ataweza kutusaidia pia, wote tunahitaji kujifunza. Kwa hiyo tuliangalia jana ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu ni baba yake. Kama umefika soma hiyo haya.
16:17
16:17 Qur'an nasemaje?
inasema ati yule aliyeumba,
Ehe. Hebu rudia vizuri.
ati yule anayeumba
Sikiliza vizuri. Inasema ati yule anayeumba.
naye ni Mwenyezi Mungu,
Kwa hiyo kumbe anayeumba naye ni nani?
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu
Anayeumba naye ni nani? Sasa tulijifunza tukaona ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, tunamuita Mungu kwa sababu amezaliwa na nani?
na Mungu ya Mungu,
Ana asili yote ya nani? Sasa tuulize katika Qur'ani, Yesu aliwahi kuumba? Maana tumeambiwa yule anayeumba lazima awe nani?
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu,
Lazima awe nani? Sasa nisomee Qur'ani 3:49. Maana imetuambia yule anayeumba lazima awe Mwenyezi Mungu. Sasa na Mungu hawezi kumwachilia mtu yeyote aumbe, maana akiumba atakuwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa soma 3:49 Qur'ani.
Sura Al-Imran 49 inasema, na atafanya mtume kwa wana wa Israeli
Inasemaje? Ehe. Sasa tunaelezewa habari za Isa bin Maryam. Anasema atamfanya kuwa mtume kwa wana wa Israeli, kuambia,
kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu,
anasema nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba
ya kwamba nakuumbieni katika udongo,
oho. Kwa hiyo anasema Yesu anafanyaje?
nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampulizia mara anakuwa ndege.
Alafu ehe. Sasa kama Yesu, na tumeona Mungu kwenye Qur'ani amesema ya kwamba anayeumba lazima awe nani?
Mwenyezi Mungu
Na tumeona Isa bin Maryam Mungu amemwachilia afanyeje?
aumbe, Mwenyezi Mungu.
Sasa atakuwa nani? Hebu nisomee kitabu cha Waebrania 1 anzia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ebrania 1, Ebrania 1 aya ya kwanza hadi ya 4.
Kama kuna ndugu zetu wanaweza wakaja kutusaidia kwamba tumeambiwa anayeumba lazima awe Mwenyezi Mungu, na tumeona ya kwamba huyu Yesu ameumba ndege na akapulizia.
Ndiyo
Sasa tutasemaje? Lazima tuseme ni Mwenyezi Mungu. Sisi kwenye Biblia hatuna shida, kwa sababu Mungu alifanya uumbaji kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Waebrania 1
aya ya kwanza ya Waebrania 1 inasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii
inasemaje? Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi,
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana
mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemuweka kuwa mrithi wa yote,
aliyemuweka kuwa mlisi wa yote, tena kwa yeye.
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Kwa hiyo kumbe Mungu kupitia mwanaye aliyemuweka kuwa mlisi wa yote aliufanya nini? Na tumeona katika Qur'ani 3:49 imetuambia ya kwamba Yesu alifanyaje?
Ulimwengu aliumba
Aliumba ndege akapulizia nini?
pumzi
Kwa hiyo kumbe katika Biblia na katika Qur'ani tunakubaliana Mungu aliumba kupitia kwa nani?
kwa mwanaye Yesu.
Nisomee kitabu cha Wakolosai 1 anzia mstari wa 15 na 16.
Wakolosai 1:15 na 16 inasema,
Kolosai 1:15 16 inasemaje?
naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Naye, kwa hiyo kumbe Kristo ni mfano wa Mungu asiyefanyaje? Ni mfano wa Mungu asiyefanyaje?
asiyeonekana, asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Teremka na andiko. Ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye Yesu Kristo
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote
vitu vyote vilifanyaje?
viliumbwa, viliumbwa, viliumbwa.
Vilifanyaje? Kwa hiyo kumbe Mungu kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo alifanyaje?
Aliumba vitu vyote.
Kitabu cha Yohana 1
Injili ya Yohana 1
mstari wa 2 na wa 3.
Injili ya Yohana 1 sura ya 1 aya ya 2 inasema, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, kwa huyo, kwa huyo.
Ne. Inasemaje? Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa nani? Vyote vilifanyika kwa nani? Kwa hiyo lazima tukubaliane, kama Biblia imekubali na Qur'ani pia imekubali ya kwamba Yesu aliumba, na tumeona ya kwamba anayeumba lazima awe nani?
Ndiyo Mwenyezi Mungu.
Lazima awe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi hatukatai. Kama kuna mtu atasema ya kwamba hapana, hakuumba, na tumeambiwa anayeumba lazima awe Mwenyezi Mungu, basi tutahitaji andiko na sisi tuweze kujifunza, tuweze kutambua. Kwa hiyo sisi tunakubali ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, hiyo hatukatai, na tunakubali ya kwamba Mungu ni baba.